Mazabe mazabe nini, lakini hajajitambulisha yeye yule mtaalamu anaitwa nani.
공영 수사에 나섰습니다. 이 여성 인근 막걸리 가게에
Sasa serikali imeamua kukita kambi katika lile eneo ambako inasemekana kuna maiti ziliokotwa ni takriban 4.
조사를.
종
Katika zile maiti mmoja wapo alikuwa amezaliwa mwaka 1976.
21일
Na huyu mtu alipotea Desemba 21 majira ya saa 5 katika milima ya Inwangsan.
막걸리집에서 세워뒀던
Namna alivyoondoka kwenye mazingira namna hii kama hivi tunavyopata kuona.
사라졌습니다.
Lakini mwisho wa siku inasemekana katika ile eneo kulikuwa kuna kamera 4.
CCTV는 한
Lakini ndani ya hizi kamera 4 kulikuwa na kamera moja ambayo haifanyi kazi.
그래서
Na hapo ndipo ilipoonekana kuna gari moja ilikuwa imepaki katika maeneo hayo kwa makusudio mabaya.
세대 중 한
Baadaye yule binti alipotea.
그 뒤를
Lakini pia kuna mwingine alipata kuonekana katika kituo cha basi. Lakini inasemekana kuna mtu ambaye anaitwa Mr.
시에 사건 이
Kim. Huyu anakaa karibu kabisa na area ambayo yule mama alikuwa anafanya biashara pale katika ule mgahawa. Sasa wana wasiwasi hawa watu wanahusika kwa namna moja ama nyingine katika haya matukio.
남편은 안 와? 와이프?
Kwa hiyo kuna mtu anatakiwa atafutwe haraka sana.
송영
Mtu huyu ndiye atakayetoa maelezo kuhusiana na upotevu wa wale mabinti wanne wana mashaka naye.
있었고 고은서 씨,
Binti wa kwanza ilikuwa imepotea majira ya saa 4 na dakika 15 na wa pili alipotea Desemba 23 majira ya saa 5 kasorobo za usiku.
네.
김명
Na huyu bibi wanamuita Yungja, baada ya kumaliza kupata chakula katika ule mgahawa, inasemekana naye alipotea dakika kadhaa tu baadaye.
이 여성과 이 여성은
Mambo yakawa yako hivyo. Kwa serikali inahitaji kujua nani alihusika kuwapoteza hawa.
이름 일주일에 두 번
Sasa kuna askari alikuja hapa akamwambia mimi sijui chochote.
왔지 뭐.
Alikuja kwa ule mama ambaye ndiye mwenye ule mgahawa, ambaye inasemekana moja kati ya wahanga ama mmoja kati ya watu waliokuwa wamekufa alipita katika hoteli hii na akapata chakula cha usiku hapa na baadaye akaondoka.
단골이면
Kwa hiyo amekuja kwa ajili ya kumuuliza chochote ambacho labda anafahamu.
무슨 사연인지. 이 여성은 현금 결제만 한다는데 그날 막걸리 가게에서 잡힌 핸드폰 수신호도 없고 게다가 버스 CCTV도 고장이었어요.
팀장님, 인근 CCTV.
Jamani, kuna jambo geni nimelipata hapa. Kuna kamera moja hivi nimelipatia jambo la ufadhaiko kweli kweli. Yule baba huyo hapa na yule mama huyo hapa. Kuna kamera moja imeonyesha kuna mtu alikuwa amepanda juu ya gari, tena anakaa yuko na bunduki.
뭐야?
Wakaulizana huyu mtu alikuwa ni nani? Baadaye huyu mtu walikuwa wanamfuatilia. Yule mtu ni huyu hapa ambaye tulimuona alipanda kwenye gari, na yule jamaa ana bullet love, risasi ile ya upendo ile. Akikupiga yani upendo unarudi, yani unajikuta kama una reborn, yani kama unazaliwa upya yani. Sasa turudi kule sehemu ya tukio ambako ndo tulikuwa tumeishia picha pale.
아닌 척 하더니 뻔한 분이셨네.
Nafikiri bado kama una mashaka juu ya mie.
신 거예요? 이글이글거리는 눈빛.
Akaambia lakini ukweli kwamba nina macho mahala ambapo hata utegemei kuniona. Akaambia mimi natazama michoro tu hapa.
네?
Nini?
그리는요.
Ambia nina macho nyuma ya kichwa changu.
남자들이 하도 뒤에
Kwa hiyo hata kama mtu ananing'onga huko nyuma, mimi naona. Macho nyuma tena. Sema ana macho nyuma tena.
나한테
Kwa hata mtu aking'onga akaambia lakini sikiliza, usije ukanipenda hata siku moja.
빠지면 다쳐.
Kama unahitaji kuumia, nipende.
나도 구해주는 거예요.
Na kusaidia namaanisha ukija kunipenda, yani maana yake kifo kinakuita.
될 것 같습니다.
Unamaanisha nini? Akaambia ndo hivyo.
방심하면 빠지니까.
Yaani bora tu nikutahadharishe usije ukaingia kwenye kunipenda hatimaye ukajua kwamba umepata mwanamke. Mimi umepata balaa. Mimi sio mwanamke, mimi balaa.
근데
Binti anaamua kumwadhirisha, yani kumwekea wazi, kwa sababu anajitambua kwamba yeye ana bahati mbaya. Mwanaume hadumu.
나는
Yaani akipata mwanaume siku zake 2, 3, 4, 5 anakufa. Maana binti akaanza kusikia harufu, akamwambia wewe unanuka. Sikia kuna harufu, akamwambia labda harufu ya maua yale pale ndo yanayonukia. Sio mimi bana.
Mama anambia skafu ilikuwa inanukia, akamwambia ni maua yale pale ndio yanayonukia. Umeona? Anamtoa kwenye 18 kwamba maua ndio yanayonukia.
시원하다. 큐피트 개새끼는
Akaambia dada, ulisema wale makupido ni washenzi.
애가 뒤끝이 있네.
Ulinielewa vibaya.
잘못.
Umenielewa vibaya we mtoto wewe.
다고요?
Nimekusikia vizuri ulichokuwa umesema mwanzo. Akaambia umenielewa vibaya.
나는 개섹시.
Makupido wastaarabu.
애기 섹시.
Umeona eh? Tena ni watu ambao mahodari sana kwa kupenda.
섹시가 뭐예요?
Sasa unamaanisha nini?
아니 아까부터 왜 애한테
Akaambia wewe hivi unamfundisha mtoto maneno gani?
혼자 다니게.
Mbona maneno machafu ya kumfunza mtoto? Akaambia sijamfuata, kajileta mwenyewe hapa.
애들은 눈 깜짝.
Kwa wala sio mwalimu mimi hapa kuja kufundisha watoto lugha hapa.
그리고
Kwa hiyo nimemwambia kwamba makupido ni wazuri, wanajua kupenda.
아, 가사 주마.
Maneno gani unamwambia mtoto hayo? Hovyo kabisa mwanamke.
그럼 섹시한 큐피트들 잘 감사.
Picha zote za makupido humu ndani zinaonyesha Cupido alikuwa anashare upendo na mtu. Hadithi inasonga mbele, wanasema don't fall for me, you will get hurt. Usithubutu kunipenda utaumia. Ni kwa sababu binti anafahamu mtu yote akimpenda basi anakufa huyo mwanaume. Mungu wangu, unafanya nini hapa?
집에 가려고요.
Naondoka nyumbani.
왜 차를 여기다?
Kwa nini umepaki gari yako eneo langu? Kwani mimi siruhusiwi kupaki gari hapa?
없죠.
Ah, sio hivyo.
저는 그럼.
Basi acha niondoke. Asa wewe bwana hajajua kwa nini yule binti kamwambia asije akampenda. Huenda hajajua. Lakini binti alimaanisha kitu kikubwa mno. Iwapo akimpenda atakufa. Kwa sababu watu wote ambao waliompenda binti Marigeo wamekufa. Wengine walivunjika vidole, lakini asilimia kubwa kwamba wanakufa.
딱 한 방만 쏴주지. 나도 누군가와의 따뜻한 기억.
Sasa nakumbuka yale maneno ambayo alikuwa ameweza